Many of you been blessed with the worship?
Wangapi wamebarikiwa?
God is good. Definitely, everyone could say that God is in this church.
Kwa kweli kila mtu anaweza kusema kwamba Mungu ako hapa kanisani
And God is with us this afternoon.
na Mungu ako pamoja nasi jioni ya leo.
And it's an honor to be here with all of you.
Ni heshima kuwa hapa pamoja na kila mmoja.
I give thanks to our pastor, Pastor Pongo and Pastor Daniel,
Nashukuru kwa ajili ya Pastor Pongo na Pastor Daniel
for the opportunity of being here.
kwa fursa hii yetu ya kuwa hapa.
Let's listen to the Word of God.
Acha tulisikie neno la Mungu.
Let us pray.
Acha tuombe.
Dear Lord, I thank you for this great opportunity. Bless this word that is from your heart to the heart of your people. Bless the word and bless each one of us that are here this afternoon. Let us rejoice as we rejoice in the worship. Let us rejoice in the word. And let that word that you had for us not to stay in our minds, but to go down to our hearts, so the mouth can speak what the heart is full of. And let us do what you are telling us to do today. In Jesus' name I pray, Lord. Amen. Well, let me tell you something. Let me do a statement before I start.
Acha niwaambie jambo kabla nianze.
Everything that God does has a purpose.
Kila kitu Mungu anachokitenda kina kusudi.
Every single thing that has life has a purpose in life.
Kila jambo lililo na uhai lina kusudi katika maisha.
The trees, the water,
Miti, maji,
the land,
ardhi,
animals,
wanyama.
everything that has created has a purpose.
Kila jambo Mungu aliloliumba lina kusudi.
Aren't we more than things? Aren't we more humans? Aren't we more than things?
Je, sisi tu zaidi ya vitu?
So everything that God does has a purpose in life.
Kila kitu Mungu alichokiumba kina kusudi katika maisha.
And how important for us is to know that we are very important to God.
Je, ni jambo la muhimu kiasi gani kujua ya kwamba sisi ni watu wa muhimu sana kwa Mungu?
And each one of us has a purpose in this earth.
Na kila mmoja wetu ana kusudi katika dunia hii.
But the true satisfaction that you're going to find in life
Lakini ukweli utakapopata katika maisha
is not when you have everything you want.
sio ya kuwa wakati uko na kila kitu unachokitaka.
Have you heard about the richest man that existed on planet Earth?
Je, umewahi kusikia mtu ambaye alikuwa ni tajiri sana aliyoishi hapa duniani?
He had everything he wants.
Alikuwa na kila kitu alichokihitaji.
He got gold, he had servants.
Alikuwa na dhahabu, alikuwa na wafanyakazi.
Remember in the Bible, Solomon?
Mnamkumbuka katika Biblia Solomon
He got everything he wants.
alikuwa na kila kitu alichokihitaji.
Everything that he pleases to do, he did it.
Kila kitu alichopendezwa nacho kukifanya alikifanya.
And then at the end of his days,
Lakini mwisho wa maisha yake
he says that that's nothing.
alisema kwamba kila kitu ni ubatili.
The true satisfaction that you're going to find in life
Ukweli wa kutosheleka utakaopata katika maisha
is when you learn to live in the will of God every day of your life.
ni wakati utakapojifunza kuishi katika mapenzi ya Mungu kwa kila siku katika maisha yako.
There are two wills.
Kuna mapenzi mawili aina mbili.
It's a permissive will
Kutaka kwako
and the will of God.
na mapenzi yake Mungu, mapenzi yako na mapenzi ya Mungu.
Most of the time, we do what we like to do.
Mara
Want to eat.
Unaenda kula kile chochote unachotaka kula.
If you don't like the job where you are, you can look for another one.
Kama haupendezwi na kazi unayoifanya mahali, unaweza ukaitafuta nyingine,
Because we always try to find a satisfaction in our lives.
kwa sababu kila wakati tunajaribu kutafuta kitu kinachoweza kututosheleza katika maisha yetu.
If the job don't pay enough, we look for another one.
Kama kazi haikulipa mshahara mzuri, unajaribu kutafuta ingine.
We always looking for something that we like.
Kila mara utafuta kitu ambacho tunachokipenda.
But even if you accomplish and have everything you want,
Hata ingawa unaweza kufikia kupata chochote unachokihitaji,
at the end, the true satisfaction will be when you are walking in the will of God.
mwishoni kutosheka ya kweli ni wakati utakapokuwa ukitembea katika mapenzi yake Bwana.
And one thing that we need to realize in our lives
Jambo moja tunalohitaji kulitambua katika maisha yetu,
is that when you find the will of God in your life,
wakati unapopata mapenzi ya Mungu ama mapenzi ya Mungu katika maisha yako,
you have to understand there is a process for that journey.
unatakikana kuelewa ya kwamba kuna njia inayoendelea ya kufikia kitu hicho.
There are stages or seasons in life.
Kwa hiyo kuna vipindi na majira katika maisha.
As we have seasons in the natural life,
Kama vile tunayo majira katika maisha ya kawaida,
we have a spring, summer, fall, and winter.
tuko na spring, summer, fall na winter hiyo.
Is that okay?
Tuendelee.
That's the way we have in life. We have a process.
Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha, kuna jinsi mambo yanaendelea.
We have seasons.
Tuko nyakati ama na majira.
It's like when a woman is pregnant,
Wakati mwanamke anayo mimba,
there is a process.
kuna vile vipindi atakavyovipitia.
The baby cannot born in 3 months,
Mtoto hawezi zaliwa miezi 3, hata sio miezi 4.
not in 4 months. It could born in 5 months, but he could die easily.
Hata akizaliwa miezi 5 atakufa haraka.
If he born in 7 months, has more chances to live.
Na miezi 7 anaweza kuishi.
Well, when it borns in 9 months,
Akizaliwa miezi 9
has the whole possibilities to continue living.
ana uwezekano wote wa kuishi.
There is a season.
Kwa hiyo kuna vipindi ama kuna nyakati.
There is a process.
Kwa hiyo kuna jinsi inatakikana kufanyika.
And we have to understand that process.
Lazima tuelewe njia inayopitia.
I will ask you to find your Bible and open up your Bible in the book of Genesis chapter 12.
Ningetaka mfungue Biblia zenu kitabu cha Mwanzo 12.
And I would like to ask my brother to read it in Swahili from verse 1 to 4.
Ndugu yangu asome kwa Kiswahili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Genesis chapter 12,
Mwanzo 12
verse 1 through 4.
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nasoma Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, nasoma kama tumepata kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Amen.
Amen. The Bible says that the first thing that God gave to Abraham
Biblia inasema ya kwamba jambo la kwanza Mungu aliyompa Abraham, alimupa maono, ndoto.
He gave him a vision, a dream. In verse number 1, he said, I will show you.
Mstari wa kwanza anasema nitakuonyesha.
And God showed Abraham a vision,
Mungu akamwonyesha Abraham maono, ndoto.
a dream. How important it is for us to have a vision from God.
Ni jambo gani la muhimu sisi kuwa na maono kutoka kwake Mungu?
To really walk in the will of God, we have to be able to see a vision from God.
Ili tuweze kutembea katika mapenzi ya Mungu, ni vyema kuwa na uwezo wa kuona maono.
And the first thing that God is telling to Abraham is, I will show you a vision.
Jambo la kwanza Mungu anamwambia Abraham ni ya kwamba nitakuonyesha maono.
Let me tell you the importance that it is for us to continue having big dreams.
Acha nikwambie umuhimu wa wetu sisi kuendelea kuwa na maono makubwa.
The mistake that we make sometimes in life,
Makosa tunayoyafanya wakati mwingine maishani,
and this is happening in my culture.
na hiyo inatendeka katika mila zetu.
Many of us, when we left Mexico,
Wengi wetu tulipotoka Mexico,
we have a dream to come to the United States.
tulikuwa na maono na ndoto ya kuja hapa Marekani.
We have a dream to come and work.
Tulikuwa na maono ya kuja na kufanya kazi.
We have a dream to come and save some money.
Tulikuwa na ndoto ya kuja na kuweza kuwekeza fedha.
We have a dream that we're going to have a lot of money.
Tulikuwa na ndoto ya kwamba tunaenda kuwa na fedha nyingi.
And that dream makes us to start a journey to come to the United States.
Na hizo ndoto zilitufanya tuanze safari ya kuja hapa Marekani.
The problem is that when we arrive in the United States
Shida ni ya kwamba wakati tunapofika hapa Marekani
and we start working,
tunaanza kufanya kazi,
those dreams start disappearing.
hizo ndoto zinaanza kupotea.
And we start embracing the culture where we live.
Tunaanza sasa kuingiliana na mila za mahali tunaishi,
And we forgot everything that God spoke to us in the past.
na tunasahau chochote Mungu alichokiongea na sisi mbeleni.
And now, instead of dreaming,
Sasa badala ya kuwa na ndoto,
we want to have everything that others have.
tunaitaka kuwa na kila kitu wengine walicho nacho.
If that friend of mine bought a new car,
Kama ndugu yangu ama rafiki yangu amenunua gari mpya, hata mimi nahitaji gari mpya.
I want a new car. I start wishing to have what others have,
Ninaanza kuwa na tamaa ya kuwa na kila kitu wengine walicho nacho,
instead of keep dreaming about what God has spoken to me.
badala ya kuanza ya kuendelea na ndoto ambayo Mungu aliyokuongelesha.
The day you start dreaming,
Wakati ulianza kuwa na ndoto
that's the day you're going to start dying.
hiyo, ndio wakati utaanza tena kufa.
How important is for us to continue dreaming?
Je, ni jambo la muhimu kiasi gani sisi kuendelea na ndoto?
How important is for us to continue looking for God?
Je, ni jambo la muhimu kiasi gani sisi kuendelea kumtafuta Mungu?
I will tell you, don't let your dream die.
Ninakwambia usiache ndoto yako ife.
And if you haven't dreamed yet,
Hata kama hujakuwa na ndoto,
you have to start dreaming again.
lazima uanze kuwa na ndoto tena.
When I received Jesus as my personal Savior in 1992,
Nilipompokea Kristo kama mwokozi wa maisha yangu mwaka wa 192,
I was attending church for 1 year.
nilikuwa naenda kanisani mara moja kwa mwaka,
And I didn't receive Jesus Christ yet.
na sikuwa nimempokea Kristo.
But a year after attending church,
Baada ya kuenda kanisani,
I was in my apartment
nilikuwa katika apartment yangu, nikapiga magoti.
and I bent my knee. And I myself received Jesus Christ as my personal Savior.
Mimi mwenyewe nikaamua kumpokea Kristo kama mwokozi wa maisha yangu kwa magoti.
After that prayer,
Baada ya ombi hilo,
the first thing that I see,
jambo la kwanza nililoliona, niliona ndoto, na
I saw a vision. And I saw myself in that vision.
nikijiona ndani ya hiyo ndoto,
And I saw Jesus Christ.
nikiwa ninahubiri Injili ya Kristo.
But I didn't preach at the next day.
Na siku iliyofuata sikuhubiri,
I start a journey with Jesus.
nimeanza safari na Kristo,
But I had to continue dreaming about that dream.
lakini ilikuwa ni lazima niendelee kuendelea na ndoto hiyo.
How many here are not married yet?
Wangapi hapa ambaye hawajaoa ama kuolewa?
Raise up your hand if you're not married.
Inua mkono wako kama hujaoa ama kuolewa.
So you two are not married? All of you here?
Oh.
Well, let me ask you something.
Oh, okay. Acha niwaulize swali.
How important is to dream?
Je, ni jambo la muhimu kiasi gani kuwa na ndoto? Kuwa na ndoto.
Have you dreamed about what would you like to become when you're older?
Je, umekuwa na ndoto ya unataka kuwa mtu wa aina gani ukikuwa ukiwa mzee?
Would you like to work for a company who pays you $10 an hour?
Je, ndoto yako ni ya kufanya kazi na kampani na kulipa dola 10 kwa saa?
How much would you like to make?
Ni kiasi gani unatakikana kufanya kwa saa?
30? That's easy. You don't need university for that.
Hiyo ni 30, hiyo ni rahisi, hata hauhitaji chuo kikuu kupata hiyo.
How many would you like to graduate from university?
Wangapi wangetaka kufuzu kutoka chuo kikuu?
We need doctors.
Hamtaki?
Doctors
Tunahitaji madaktari.
make between $100,000 to $150,000 a year.
Madaktari wanapata 100,000, kati ya 1,120 na 150 kwa mwaka.
$10,000 a month,
Anapata 10,000 kwa mwezi,
$2,500 a week,
2,500 kwa wiki,
about $70 an hour.
yaani dola 75 kwa saa. 75 ni 75. Hiyo Swahili ni ngumu, hapana. 75, 75. Hiyo ni akili.
All right, everything clear? Okay. So everything starts when you dream.
Kila kitu huanza na ndoto.
If you don't dream,
Ukiwa hauna ndoto,
you always gonna do what you're doing right now.
utafanya kila siku kile unafanya saa hii, hakuna kubadilika.
How many of you dreaming and filling all these chairs right here?
Wangapi wenu wana ndoto ya kujaza hii kanisa washirika hapa?
Let me tell you that to accomplish all of this,
Acha nikwambie, kuweza kufanya hii
it requires from all of us to dream the same thing.
inahitaji sisi wote kuwa na ndoto kama kikundi.
To see our church filled,
Tukiona kanisa hii imejaa washirika,
to see the kingdom of God expanding in this city.
tukiona ufalme wa Mungu ukipanuka katika mji huu,
But everything starts about dreaming.
na lakini kila kitu huanza na ndoto.
What a beautiful worship we have.
Oh, tulikuwa na sifa na maabudu ya ajabu hapa.
Did you enjoy the worship?
Ulikuwa ndani ya hiyo maabudu?
I can feel how the communication was with God.
Mimi nimekuwa nikisikia vile uhusiano na Mungu ulikuwa katika hiyo maabudu.
But for the people who were there,
Lakini kwa watu walikuwa pale,
they have to dream about it to be there one day.
lazima wawe na ndoto kuhusu hiyo na kuwa pale.
To learn to play an instrument,
Wajifunze kucheza vyombo.
start when you dream about that.
Inaanza wakati unakuwa na ndoto ya hiyo.
Everything starts with a vision and with a dream.
Kila kitu huanza na maono na ndoto.
That's why the first thing that God showed to Abraham
Ndiyo sababu kitu cha kwanza Mungu alichomwonyesha Abraham ilikuwa ni ndoto.
was a dream. I will show you.
Nitakuonyesha.
I will show you. He showed a vision to Abraham.
Alimwonyesha maono Abraham.
It is very important for us to continue dreaming.
Ni jambo la muhimu sana kwetu kuendelea na ndoto.
I have to see myself graduating from university.
Ni lazima kwanza nijione mwenyewe nikifuzu kwa chuo kikuu.
I have to see myself living better than what I'm living right now.
Ninatakikana nione nikiishi vizuri kuliko vile ninavyoishi sasa.
I have to see myself that I'm going to accomplish a lot of things in this life.
Ninatakikana kuona ya kwamba ninaenda kutimiza mambo mengi katika maisha haya,
Because vision puts you in the direction where God wants you to go.
kwa sababu maono inakuweka katika njia Mungu anataka uwe.
When you have a vision, you know where you're going.
Ukiwa na maono, ndoto na maono, unaelewa na unaona mahali unaelekea.
And that's when you understand that you cannot go to the right or to the left.
Hivyo ndivyo navyoelewa ya kwamba huwezi kwenda kulia ama kushoto,
We have to continue moving forward
unaendelea mbele mahali ambapo Mungu anataka uwe.
where God wants me to be. So let me tell you something.
Hata nikwambie jambo,
Don't stop dreaming.
usianze kuwa na ndoto,
Even if people laugh about you,
hata kama watu watakucheka.
when you share your dreams,
Ukianza kuwa na ndoto, hata watu wakikucheka wakati unawaambia ndoto zako,
sometimes people, the first thing they say, oh, you're not going to make it.
jambo la kwanza watu watakuambia, ah, wewe hiyo hautaweza,
You're just a dreamer.
wewe tu ni ndoto tu, hiyo haitatendeka, hutakuwa pale.
That will never happen. You will never be that. Don't let those negative thinking people get close to you.
Usiache hayo maneno ambayo hayana mazao aingie ndani yako.
You have to be able to dream.
Lazima uwe na uwezo wa kuwa na maono.
Remember Joseph in the Bible?
Unakumbuka Yosefu katika Biblia
He shared the dream with his brothers,
alichangia ndoto yake na ndugu zake,
and he ended up in Egypt in the prison.
mpaka mwisho akajikuta kwa jela Egypt.
Because when our dreams are big,
Kwa sababu wakati ndoto zetu ni kuu,
people get jealous
watu wanakuwa na wivu,
and they start putting those negative thoughts in your mind.
wanaanza kuweka hayo mawazo ambayo ni kinyume ndani ya mawazo yako.
So we have to be able to keep dreaming.
Ni lazima tuwe na uwezo wa kuendelea na ndoto zetu.
The second thing that God spoke to Abraham,
Jambo la pili Mungu alilolizungumza na Abraham,
and God told Abraham,
Mungu akamwambia Abraham, nitakufanya,
I will make you. I will make you.
nitakufanya.
In other words,
Kwa maneno mengine,
I will produce something.
nitatengeneza kitu,
I will produce something out of you.
nitatengeneza kitu kutoka ndani yako.
In order for God to do something in us,
Ili Mungu atende jambo ndani yetu,
He has to change us first.
ni lazima kwanza atubadilishe.
Let me tell you what, that when we talk about change,
Acha nikwambie, wakati tunapozungumza kuhusu mabadiliko,
that's the most difficult thing that could happen in the human being.
hilo ndilo jambo ambalo ni ngumu, ambao huwa linatendeka katika maisha ya mwanadamu,
Because we don't like to change.
kwa sababu hatupendi kubadilika.
Change is not a change until you change.
Mabadiliko si mabadiliko mpaka wewe mwenyewe ubadilike.
Most of us, we don't like change.
Wengi wetu hatutaki mabadiliko.
Have you ever been to the doctor?
Umewahi kuwa kwa daktari,
And the doctor say, oh, you have to stay away from sugar.
alafu daktari akwambie achana na sukari?
You go back home, and the first thing you do,
Unafika nyumbani, jambo la kwanza unafanya, unachukua soda,
you get a soda. You get orange juice.
unakunywa juice ya orange,
Do you know the orange juice has a lot of sugar?
na unajua vizuri hiyo iko na sukari nyingi.
It's not made out of orange, it's made out of sugar.
Hawaitengeneze kwa orange, wanatengeneza kwa sukari, ni rangi tu.
That's why we like it, it's sweet.
Hiyo ndio maana tunaipenda, ni tamu sana.
But when the doctor tells you, you need to avoid
Wakati daktari anakuambia achana na sukari, Si rahisi.
it's not easy. The change is not easy.
Mabadiliko sio rahisi.
When we go to the doctor and the doctor say, "Oh, you're overweight, you need to lose weight."
Wakati unaenda kwa daktari na kuambia wewe umenenepa sana, lazima upunguze kilo,
You need to do exercise.
Lazima uanze kukimbia.
But instead of doing exercise,
Badala ya kukimbia,
you start praying to God, "God, make me lose some weight."
Unaanza kuambia Mungu, nisaidie nipunguke.
You want to do it the easy way.
Unataka kuifanya kwa njia ambayo ni rahisi.
God can do it?
Mungu anaweza fanya, Anaweza,
Yes, He can do it. He will do His part,
atafanya sehemu yake, Lakini na wewe lazima ufanye sehemu yako.
but you have to do yours. And everybody wants to make more money, right?
Mtu anahitaji kupata pesa nyingi.
If you make $15 an hour, would you like to make $20 an hour?
Ukiwa unapata dola 15 kwa saa, je, unataka kupata 20?
Yeah.
Hiyo ni kweli.
If you make $20 an hour, would you like to make $30 an hour?
Kama unafanya 20, unataka kupata hata 30 kwa saa?
Yeah.
Ndio.
But let me tell you something. You need to change.
Lakini acha nikwambie jambo, lazima ubadilike.
You have to be able to learn more and to do more, to earn more.
Kwa hiyo Ili uweze kufika hapo, ni lazima usome sana, ujifunze sana njia zingine mpya, ili uweze kufika hapo.
To really progress in life require for us to change.
Kwa hiyo kuendelea katika maisha inahitaji sisi kwanza kubadilika.
That's why God spoke to Abraham and he said, "I will show you," but then he said, "I will make you."
Ndio maana Mungu alimwambia Abrahamu, nitakuonyesha, lakini akamwambia pia nitakutengeneza.
I will produce a change in your life.
Nitatengeneza mabadiliko ndani ya maisha yako.
Many of you born in a Christian home.
Wengi wetu tulizaliwa katika jamii ya Kikristo.
And sometimes before you born in a Christian home,
Wakati mwingine kabla uzaliwe katika jamii ya Kikristo,
you think that you know everything.
Unaanza kufikiri, ah, mimi najua kila kitu.
You think that you don't have to change anything.
Unafikiri hata sihitaji kubadilisha chochote.
I didn't have that privilege.
Mimi sikuwa na neema hiyo ya kuzaliwa katika familia ya Kikristo.
I born in a different home.
Mimi nilizaliwa kwa